Tuko na Ruto na hakuna mtu atasema ati Ruto anaenda nyumbani. Hakuna mahali Ruto anaenda.
Kwani Ruto aende kwake?
Na mimi naambia Bwana Matiang'i, mimi naambia Bwana Matiang'i atulie, atulie,
Nataka Ruto aende kwake. Ruto ndiye amemaliza ukabila Kenya hii. Ruto amemaliza ukabila Kenya hii.
atulie. Ha?
Amenyorosha kabila fulani.
First of all, nataka kuambia Gachagua ya kwamba asijaribu tena kuongea mambo ya Ruto. Wakati walikuwa na ofisi kwa na Ruto hakuwa naongea, alikuwa anarogota pesa anaweka kwa mfuko.
Summarize, summarize.
Saa hii venye ametolewa kwa kiti, anatembea akitangaza ati Ruto ni mwizi, sijui Ruto ni muuaji.
Anaenda koropokwa na Justin Muturi, na Justin Muturi pia.
Mimi nataka kusema ya kwamba Ruto anarudi kwa kiti 2027 na Gachagua akae nyumbani akiwa na Matiang'i na Bwana Kalonzo.
Kwani Gachagua ni nani?
Hao watu hawana ajenda na hawana mpango ya kuendesha hii Kenya.
Ni ukabila.
Hii Kenya ni Ruto peke yake anawezana nayo. Kama baba alinyamaza akasema hii Kenya ni kubwa kuliko
Matiang'i ni wewe. Unakula wapi?
Mr. Speaker, order hapa bwana. Order. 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 Kama baba alijua vizuri, order. Kama baba alijua vizuri,
Unakula wapi bwana? Tunaumia.
kama baba alijua vizuri Ruto ako na plani ya Kenya, alipatia Ruto nafasi ya kufanya kazi, na wale watu wanaongea juu ya baba wakome na wasiongee juu ya baba tena. Asanteni sana. Mimi kitu nataka kusema, wale watu wanapiga Mr. William Samoei Ruto wajue hakuna mahali wanaenda. Juu William Samoei Ruto ni mtu wa kuchapa kazi.
Aladwa.
Kila siku watu wanapiga siasa ya Kasongo. Hakuna mahali ati unasema ati Kasongo hajafanya hii, hajafanya hii. Mimi kama Joel Otieno Wuod Seme, Kasongo anachapa kazi.
Na hamna stima.
Na hakuna siku unaweza sema ati, hakuna siku utasema ati serikali itatengenezwa na siku moja. Hata mtoto akizaliwa anapatiwa muda ndio agrow. Tupatieni Kasongo nafasi afanye kazi. Mimi niko nyuma ya Ruto kupona na kufa, na mimi najua vizuri, mimi najua vizuri, mimi najua vizuri kama baba ako nyuma ya Ruto, hata Luo Nyanza iko nyuma ya Ruto, na hatutapinga Ruto, na tunajua vizuri Ruto anaenda kuchukua kiti 2027.
Ndio maana umenona.
Juu wale watu wako na Ruto wanasimama na Ruto, hawana ajenda, hawana mpango.
Kamano Aladwa.
Ruto ako na mpango na ako na ajenda ya kuendesha Kenya. Mimi kama Joel Wuod Seme nasema Ruto anaenda 2024, 2027 kwa kiti.
Nyumbani.
Ruto anaenda 2027 kwa kiti. Order. Mimi order. Mimi niko na Ruto na mimi najua ya kwamba wale watu wanapiga Ruto ni wale watu hawajui ajenda. Ruto ako na ajenda ya kuendesha hii nchi.
Ya bottom up.
Ruto kama alipata kiti ikiwa na Uhuru, ni nani anaweza shinda Ruto saa hii watu wakisema? Ruto order.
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 2027 wana Kenya, mimi nawaomba kwa mali na damu, tupatieni Ruto kiti aendelee na ajenda ya Kenya.
Kuna mtu anayeshinda Ruto.
Hakuna venye tunaweza patia mtu ingine ati mtu anasema ati Matiang'i apewe kitu. Apewe kiti gani na watu walikuwa wanakufa wakati yake wanatupwa yale. Mtu kama Kalonzo ni watermelon, ataenda wapi?
Ruto, Ruto,
Ruto, Ruto, sisi tuko na Ruto, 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 Ruto.
Ruto.
Sisi tuko na Ruto na hakuna mtu atasema ati Ruto anaenda nyumbani. Hakuna mahali Ruto anaenda.
Kwani Ruto aende kwake?
Na mimi naambia Bwana Matiang'i, mimi naambia Bwana Matiang'i atulie, atulie,
Unataka Ruto aende kwake? Ruto ndiye amemaliza ukabila Kenya hii. Ruto amemaliza ukabila Kenya hii.
atulie. Ha?
Amenyorosha kabila fulani.
First of all, nataka kuambia Gachagua ya kwamba asijaribu tena kuongea mambo ya Ruto. Wakati walikuwa na ofisi kwa na Ruto hakuwa naongea, alikuwa anarogota pesa anaweka kwa mfuko.
Summarize, summarize.
Saa hii venye ametolewa kwa kiti, anatembea akitangaza ati Ruto ni mwizi, sijui Ruto ni muuaji.
Anaanza kuropokwa na Justin Muturi, na Justin Muturi pia.
Mimi nataka kusema ya kwamba Ruto atarudi kwa kiti 2027 na Gachagua akae nyumbani akiwa na Matiang'i na Bwana Kalonzo.
Kwani Gachagua ni nani?
Hao watu hawana ajenda na hawana mpango ya kuendesha hii Kenya.
Ni ukabila.
Hii Kenya ni Ruto peke yake anawezana nayo. Kama baba alinyamaza akasema hii Kenya ni kubwa kuliko
Matiang'i ni wewe. Unakula wapi?
Mr. Speaker, order hapa bwana. Order. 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 Kama baba alijua vizuri, order. Kama baba alijua vizuri,
Unakula wapi bwana? Tunaumia.
kama baba alijua vizuri Ruto ako na plani ya Kenya, alipatia Ruto nafasi ya kufanya kazi, na wale watu wanaongea juu ya baba wakome na wasiongee juu ya baba tena. Asanteni sana.